Hongera Raisi, hongera Mkemia, hongera Mkemia, osikia Raisi mwanasayansi, tulifurahika sana, mpenda maendeleo, Raisi hongera Raisi, hongera Raisi, hongera Mkemia, hongera Mkemia, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe, wacha waisome namba, waisome namba, Mkemia mbele kwa mbele. Mapinduzi!
Kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo hii hapa Maruhubi, mkoa Mjini Magharibi, tukiwa na afya njema kushuhudia ufunguzi wa jengo jipya la Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambamo ndani yake na maabara ya uchunguzi wa vinasaba, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za miaka 55 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia napenda nitoe shukrani maalum kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, kwa kuweza kujumuika na sisi hapa leo katika tukio hili muhimu la kihistoria linaloingia katika orodha ya mambo ya maendeleo likiwa miongoni mwa matunda ya mapinduzi. Aidha, tumefarajika kuwa nawe hapa Mheshimiwa Rais kufungua rasmi jengo jipya la maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, hasa ikizingatiwa kuwa na wewe mwenyewe ni mtaalamu wa masuala ya maabara. Tuna imani katika hafla hii tutaweza kupata mengi kutoka kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utangulizi huo, nataka nitoe kwa muhtasari maelezo juu ya mradi huu wa kuimarisha maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ambao ulianza mwaka 2011 baada ya Wizara ya Afya kuandika andiko la mradi na kulipeleka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa ajili ya kupata msaada. Kwa bahati mbaya, msaada huo ulikosekana baada ya ADB kubadilisha mwelekeo wa vipaumbele vyao. Hata hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipitisha uamuzi wa kugharamia mradi huu yenyewe kwa kutoa fedha kwa awamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa kuimarisha maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali unahusisha ujenzi wa jengo la maabara ya kisasa, ufungaji wa samani za maabara, ununuzi na ufungaji wa maabara na mashine za kisasa na kuwapatia mafunzo watendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo la kisasa la maabara umekamilika kama ambavyo umejionea wakati ulipolikagua, na leo hii muda mfupi ujao inshallah utatamka kulifungua rasmi. Jengo hili ni la ghorofa moja likiwa na vyumba vya maabara 10, kumbi mbili za mikutano na ofisi ya Mkemia Mkuu. Aidha, tayari tumeweka samani na mashine katika maabara ya uchunguzi wa vinasaba na mafunzo ya muda mfupi yametolewa kwa watendaji watakaoendesha mashine hiyo ya DNA. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashine ya DNA ambayo tunayo ni ya teknolojia ya kisasa kabisa na ni ya pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kuwepo kwa mashine ya uchunguzi wa vinasaba kutapelekea pamoja na mambo mengine kupatikana kwa ushahidi wa kitaalamu utakaowezesha kutatua utata wa kesi nyingi hasa zinazohusu udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kihalifu. Aidha, kutasaidia kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali na pia kuwezesha kutambua miili ya wahanga pale inapotokea ajali na wahanga kushindikana kutambuliwa kwa sura. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hapa tulipofikia, mradi huu wa kuimarisha maabara ya Mkemia Mkuu ya Wakala wa Mkemia Mkuu wa Serikali umegharimu jumla ya shilingi bilioni 2.862. Fedha hizo zimejumuisha ujenzi wa jengo la maabara, mashine, vifaa na samani kwa ajili ya maabara ya uchunguzi wa vinasaba na mafunzo ya watendaji. Jengo la maabara limejengwa na mkandarasi mzalendo kutoka hapa Zanzibar, Millennium Engineering Company, ambaye amejitahidi kulijenga kwa kiwango kilichohitajika.
Amefanya kazi hiyo chini ya usimamizi wa wataalamu wahandisi na wasanifu wa majengo wa Wizara ya Afya. Hii nayo ni kielelezo cha matunda ya miaka 55 ya Mapinduzi kwamba sasa tunao wakandarasi wenye uwezo ndani ya Zanzibar na wataalamu wazalendo wanaoweza kusimamia miradi ya aina hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ndiyo maabara mama na ndiyo maabara ya rufaa katika masuala yote yanayohusu uchunguzi wa kisayansi, ikiwemo masuala ya sayansi ya jinai, chakula na dawa, na sampuli za kemikali na mazingira. Hivyo ni muhimu maabara hii kuwa na vifaa vya kisasa vinavyoendana na teknolojia na wataalamu waliobobea ili kutoa majibu sahihi yanayoendana na viwango vya kitaifa na kimataifa. Hivyo basi, hatua za kuweka mashine na samani kwa maabara za uchunguzi wa aina mbalimbali zinaendelea, na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa fedha wa 2018/19 maabara zote 8 zinazotakiwa kuwepo zitakuwa zimekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapinduzi ni maendeleo na ni kusonga mbele, na sisi katika hili la uchunguzi wa kimaabara tumepiga hatua kubwa. Napenda kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa uliyoonyesha katika kufanikisha kuwepo kwa jengo hili la maabara ya Wakala wa Mkemia Mkuu wa Serikali. Tusingelifikia hapa kama si nia yako safi na ya dhati pamoja na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha huduma za maabara za uchunguzi wa kisayansi ili kuleta maendeleo chanya kwa wananchi na Zanzibar kwa jumla. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wewe mwenyewe ni mtaalamu wa masuala ya maabara, tunatarajia utakuwa mshauri na mlezi wa maabara hii ili tuweze kuchota hikma na busara zako. Tutafarajika sana kupata mwongozo wako na busara zako katika kufanikisha malengo yanayotarajiwa kutokana na shughuli za maabara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika kufanikisha mradi huu, ikiwemo Wizara ya Fedha na Mipango na Tume ya Mipango. Pia namshukuru na mkandarasi kwa kazi nzuri aliyoifanya na kukamilisha kwa wakati, pamoja na watendaji wa Wizara ya Afya na Wakala wa Mkemia Mkuu wa Serikali waliosimamia hatua zote za utekelezaji wa mradi huu. Hali kadhalika nawashukuru wageni wote waliohudhuria hapa kwa kuja kujumuika nasi katika shughuli hii ya ufunguzi wa jengo jipya la Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambamo ndani yake pia mna maabara ya uchunguzi wa vinasaba. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nitoe shukrani maalum kwa uongozi wa mkoa Mjini Magharibi kwa mashirikiano yao makubwa katika kufanikisha shughuli hii na mengi mengine yanayohusu sekta ya afya, ikiwemo kuhamasisha uchangiaji damu. Mheshimiwa mgeni rasmi na nyote mliohudhuria, asanteni na washukuru sana kwa kunisikiliza. Na baada ya maelezo hayo, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Kaimu Waziri wa Afya kusema machache na baadaye kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kuwaahidi wananchi. Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa Kaimu Waziri wa Afya, karibu sana.
Tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda.
Na kutuwezesha kujikusanya hapa ili kushuhudia sherehe za ufunguzi wa jengo jipya hili la Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na maabara ya uchunguzi wa vinasaba, yaani DNA, ambapo ufunguzi huu ni miongoni mwa shamra shamra za kuadhimisha miaka 55 ya kumbukumbu ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika mwaka 1964, mapinduzi halali ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani za pekee kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii yetu leo hapa Maruhubi. Wizara ya Afya na wananchi wote kwa ujumla tuna furaha kubwa ya kuwa nawe asubuhi hii, kwani tunafahamu kuwa una majukumu mazito ya kikazi pamoja na kuiongoza nchi yetu hii ya Zanzibar na wananchi wake katika ile fikra ya maisha bora kwa kila Mzanzibari. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pia ni miongoni mwa siku za furaha, na sisi Wizara ya Afya tunahesabu kwamba leo ni siku ya furaha kwa watumishi wa wizara nzima, lakini vile vile kwa watumishi wa wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Wizara ya Afya na wananchi kwa ujumla, kutokana na ufunguzi huu wa jengo hili kubwa na la kisasa la wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambalo lipo kushoto yetu. Jengo hili linaonekana linakidhi nafasi za vyumba vya maabara na vifaa vya kisasa kama ulivyojionea Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na Wizara ya Afya kwa ujumla nasi tumefarajika kuona wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali imefanikiwa kupata jengo hili ambalo litaondoa baadhi ya changamoto ya uhaba wa nafasi na kuongeza ari na motisha kwa watumishi kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi na ufanikishaji. Haya yote ni katika mazingira bora na salama na kupelekea maabara kuweza kutoa huduma za uchunguzi zitakazokubalika kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni miongoni mwa taasisi chache ambazo zimekuwa zikifanya kazi zake tokea kipindi cha mkoloni. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba maabara imeanza kufanya kazi mwaka 1908 ambapo hivi sasa itakuwa imetimiza miaka 111 kwa uhai wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, maabara kwa kipindi kirefu ilifanya kazi zake katika chumba kimoja ndani ya jengo la Wizara ya Afya ambapo ilikuwa inajulikana kama ofisi ya Panya. Baadaye ilihamishwa baada ya kuanguka jengo hilo na kupatiwa makazi ya muda katika eneo la jengo la Livingstone lililoko pale Kinazini ambalo linatumika kwa historia kubwa kabisa na kiutalii. Kwa upande wa watumishi, maabara ilikuwa na watumishi wachache kulingana na kazi zilizokuwa zikifanywa kwa wakati huo. Kwa sasa idadi ya watumishi imeongezeka kutokana na kutanuka kwa kazi za maabara na mahitaji ya wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maabara iliendelea na kazi zake hadi mwaka 1994 ambapo ilihamishiwa Wizara ya Afya ambako ndiko iliko hadi hivi sasa tunapata jengo hili. Katika kipindi hiki maabara ilipandishwa hadhi ya kuwa idara kamili pamoja na kupatiwa jengo lake katika eneo la Mwanakwerekwe. Aidha, katika kipindi hiki vile vile maabara ilifanya kazi za uchunguzi wa vyakula, dawa za kutibia wanadamu, dawa za kulevya, sumu, pombe na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi maalumu za kuimarisha maabara zimetekelezwa kikamilifu katika awamu hii ya saba. Hongera katika kuadhimisha miaka 55 ya Mapinduzi, Mheshimiwa Rais. Hii yote ni chini ya uongozi wako Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ambapo hatua ya mwanzo ilikuwa ni kupitishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2011 ya kuanzishwa kwa wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Sheria hii Imeipandisha hadhi kutoka idara na kuwa wakala wa serikali chini ya Wizara ya Afya na hivyo kuwa na bodi yake ya ushauri. Mheshimiwa, haya ni matunda mema sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi muhimu kwa nchi yetu katika nyanja za kiuchumi na kijamii. Ina wajibu wa kufanya uchunguzi wa kina katika maeneo mbalimbali na hatimaye kutoa ushauri wa kisayansi kwa serikali na jamii kwa ujumla kama tunavyotarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuimarisha maabara ya Wakala wa Mkemia Mkuu wa Serikali ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika suala zima la kuimarisha huduma za uchunguzi kwa ajili ya kulinda afya zetu wananchi wote kwa ujumla. Napenda kuchukua fursa hii kukuomba kuendelea na utamaduni wako Mheshimiwa Rais wa kuzilea taasisi zetu ili pamoja na taasisi hii ya Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi kwa lengo la kuimarisha na kuendeleza shughuli za uchunguzi hapa Zanzibar. Mheshimiwa, kwa uweledi wako naamini umelitembelea hili jengo leo kwa kina kabisa, na naamini utaendelea kuwa mlezi wa kuhakikisha kwamba matokeo yanayotokea pale yana usahihi wake kwa idadi ya kesi ambazo utazipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo, wajumbe wa bodi na watumishi wote wa Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa ujumla kwa mashirikiano yao makubwa walioyafanya na utendaji wa kupigiwa mfano kama ulivyomuona ulivyokuwa ukamuuliza Mheshimiwa masuala tangu tumefika anatueleza mpaka sisi wenyewe tukawa tuna mishangao kweli kweli. Nawapongeza sana wafanyakazi kwa taaluma zao walizokuwa nazo na nawashukuru sana kwa mashirikiano yao. Taaluma hizi ni katika nyanja mbalimbali za kufanikisha majukumu na malengo ya Wakala wa Mkemia Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache sasa naomba nichukue nafasi niliyopewa ya kuweza kukaribisha wewe Mheshimiwa, ili uwape nasaha zako wananchi, na tupo tunakusikiliza kwa umakini. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana wahutubie wananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Asanteni sana.
Sema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama, walisema uongozi kwetu hautosimama.
Mapinduzi. Asante sana.
Wake watatu au mmoja tu kwenye frame, kwenye frame watu wako watatu hapa au mmoja tu?
Mheshimiwa Rashid Ali Juma, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi,
Naam, mmoja itakuwa ndo kubwa sana,
ambaye kwa leo na kaimu kwa Waziri wa Afya kwa sababu ya dharura ya Waziri wa Afya.
wake watatu bora.
Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, ndugu yetu Mheshimiwa Zubeda Ali Maulid, na Naibu Spika nimemwona vile vile ndugu yetu Yupo. Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria hapa na naibu mawaziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Baraza la Mapinduzi, ukiwaongoza makatibu wakuu wote walioko hapa na naibu katibu mkuu, chini ya ukaribisho rasmi uliopewa Katibu Mkuu wa Afya, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na waheshimiwa wabunge mlioko hapa, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa mkemia mkuu wa serikali Dr. Haji Mwamvula pamoja na wajumbe wako wote wa bodi,
Maidi vipi kwa
mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi, ndugu yetu Mohamed Rajab Sud,
Wale watu watatu iko
na mwenyeji wangu mwingine mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini ndugu Talib Ali, namuona kadhalika mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mjini sahibu yangu Sheikh Juma Faki, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mjini akiwa mwenyeji wetu kwa shughuli za leo,
Lakini bora itanua kwa vile upepo kaja kuangusha
na leo umetoka vingine leo kama kawaida yako. Ndugu viongozi mbalimbali mlioko jukwaa hili niliko mimi na mlioko jukwaa la mbele yangu na jukwaa la kushoto na mbele yangu, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kutujalia leo kuamka na uhai na afya njema. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema wakati wote, ili tupate nguvu za kumcha Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nimshukuru sana Sheikh Sharif Abdulrahman kwa mambo mawili makubwa. La kwanza kusoma Qur'ani tukufu, na la pili kutupa tafsiri kwa ufupi sana aliyosema na ufafanuzi mzuri aliofanya na tahadhari aliyoitoa wanaohusika kufanya uchunguzi wa vinasaba vya uzazi, kwa lugha ya kigeni genes. Na mimi naungana naye sana, maana kama tahadhari haichukuliwi basi mambo yataharibika duniani na kesho akhera. Sheikh Sharif, nakushukuru sana. Na akatuonesha wazi tafsiri aliyosoma ya Surat Al-An'am, lakini akatupa na tafsiri kwa ufupi sana katika moja ya aya Surat Ar-Rahman juu ya bahari mbili. Wengi walikuwa hawajui, leo wamefahamu kwamba yale maji hayachanganyiki na wale samaki hawaendi huku wala huku, kila mmoja afuata njia yake. Ndio shani ya Mwenyezi Mungu. Usiulize kwa nini, hakuna mwenye jibu hapa. Jibu analo yeye Allah. Hayo ndio mafunzo ya leo ya aya Sheikh Sharif alizosoma. Na mimi nataka niseme ametueleza mambo ya msingi sana, lazima haya tuwazingatie sana katika maisha yetu. Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa katika eneo hili. Zamani palikuwa pana viwanda, majengo haya yalikuwa viwanda vya sigara, zikitengenezwa sigireti. Siku zote wanaita sigara, zamani wakiita sigireti. Muulizeni Abdullah Mwinyi nini maana sigireti. Sigireti tabia njema zikitengenezwa hapa, za kuchuja zikitengenezwa hapa na nyinginezo, na za raha, na majina ya Unguja, tabia njema, za raha, za kuchuja, za kupara hazikuwepo. Au haya ndio maeneo yenyewe yalikuwa. Nataka hili niseme leo kwa mara ya pili. Nilisema nilipokuja kuzindua ghala ya dawa ya Wizara ya Afya kwamba eneo hili ni dhahabu kwa serikali, lakini yuko mmoja alinipa ushauri kataka kugeuza mchanga, maana ya kunishauri tuliuze lile eneo, tuliuze na majengo tuuze kwa milioni 900. Nikamtuma Baraza la Mapinduzi Chief Secretary na timu yake, yeye Dr. Jidawi, Abdullah Meza, Hamis Musa, kama hebu nendeni kule Maruhubi katizameni lile eneo na yale majengo, alafu mje mnishauri. Kwanza sikuambia mimi kwa nini nimeamua hivi. Chief karudi kanipa taarifa. Na yeye vipi? Anasema Mheshimiwa Rais, umeona pale. Pale tupatoe. Mbona Imeshauriwa tuuze milioni 900, hasa hata bilioni 5 tusiuze. Ndio siri hapo, hata bilioni 5 usiuze. Basi nikamwambia tupangeni. Mimi nikamwambia nia yangu ya kwanza pale tujenge jengo la kwanza liwe kiwanda cha kupiga chapa, printing press. La pili tuweke ukatoa hata maabara mkemia mkuu wa Azhar Jai. La pili tuweke ghala ya dawa ya Wizara ya Afya. Mengine matatu fikirieni nyie, mje mniambie. Fikiria sasa, najua haya mambo ya serikali usiyafanye peke yetu, tupeleke serikalini vile vile, mtuambie wenzetu tunataka kufanya hivi hivi. Hatimaye tukaamua sasa kiwanda cha printing press, ghala ya dawa, sio ghala ya madawa. Dawa haina plural, watu wengine wanakosea. Gari wanasema magari, gari ni gari moja, nyingi pia gari. Na hata zamani mkisema mtu kari ndio hiyo gari. Kwa tukaamua printing press, kiwanda cha uchapaji kije hapa, ghala ya dawa za afya ije hapa, ihame kule Wizara ya Mnazi Mmoja. Tukataka tumeanzisha idara mpya, kitu kipya, Zanzibar Bureau of Standards ZBS ije hapa, na baadaye nikasema na maabara ya mkemia mkuu nayo ije hapa. Tukayagawa haya majumba kwa umuhimu huo, mkubwa tukampa kubwa, mdogo tukampa la kati, na katikati tukampa katikati, tukayagawa. Hili leo hili jipya alikuwa hivi tena, haya yalikuwa mawili tofauti kidogo. Wataalamu wamejenga hapa kisasa kabisa. Naipongeza Wizara ya Afya kwa kazi nzuri waliofanya. Tungeliuza hapa kwa milioni 900, sijui ingekuwaje. Tumetupa kabisa. Sasa hapana, hatutupi chetu, tutakufa nacho hivyo hivyo. Hatukupata pesa leo, tutapata kesho. Kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua. Wakati ule Dr. Jilawe, katibu mkuu wa afya, akaambia ubalozi mmoja wa Norway wanataka kuchangia ujenzi wa ghala ya dawa, wanazo dola milioni 1. Sasa na sisi tutatoa, ndio ile pale sasa. Na Marekani wakachangia kidogo, tukafungua ghala ya dawa hii. Utaratibu wake wa utunzaji wa dawa na infrastructure yake ya namna kuweka dawa hii duniani ni ya pili baada ya Afrika Kusini, ya tatu. Hii duniani ni ya tatu, sio ya pili, ya tatu. Na moja kwa Marekani, ya pili Afrika Kusini, kwa ule utaratibu. Ya tatu ndio hii ya Zanzibar. Niliwaambia siku ile ambayo hawajui, wanadhani kila kitu cha Unguja kiko duni tu basi. Na sisi tunafanya, tunavuma, lakini watu hawatujui. Kwa hivyo wananchi, leo tuko hapa na nimeeleza kwa nini tuko hapa na eneo hili, sababu ndio hizo. Tumekusanyika hapa leo kuzindua wakala wa maabara wa mkemia mkuu wa serikali. Nchi nyingi zina wakala kama huu, kama si zote. Wengi wanaita wakala agency, wengine wanasema taasisi institute, kila mtu na lugha yake, lakini wengi ni agency inaitumikia serikali. Na hili haliwi la watu binafsi, inakuwa la serikali. Maana mambo yanafanywa humu ni ya kiserikali, serikali. Hakuna taasisi ya mtu binafsi kuanzisha taasisi kama hii ya uchunguzi wa kemia wa nchi akasema hii ya sekta binafsi. Ataunda maabara ya sekta binafsi yake yeye mwenyewe au kampuni yake ya uchunguzi wa maradhi mengine ya pathology, ataunda. Hizo ziko nyingi duniani, lakini kwa maana ya wakala wa serikali Uchunguzi wa kemia hauwi wa mtu binafsi, au serikali itapeleka sample zake kule, aghalabu kwa maabara serikali wenziwe, kama yeye hana uwezo, sio kwa mtu binafsi. Na nitaeleza kwa nini upeleke huko, kutokana na uzito wa kazi zitakazokuwemo humo. Sisi tukipeleka Dar es Salaam, katika maabara ya mkemia mkuu Dar es Salaam, pale ambapo utaalamu na vifaa Zanzibar nakuwa hakuna wakati huo, as a referral chemical laboratory kwa ajili ya rufaa. Hapa mnashindwa, hamna nyenzo, mnapeleka kwa wenzenu, na hao wakishindwa Dar es Salaam watapeleka Nairobi, basi baadaye mnapeleka mnakokuamini London, wapi wapi, ili msikose sana kutoa matokeo, mkasema ikatokea yale aliyosema Sheikh Sharif. Kwa hivyo leo tumekuja kulizindua jengo hili, lakini pia tumezindua mwanzo harakati mpya za maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kuangalia vifaa viliopo na kile ambacho kilipigwa sana kelele DNA, we DNA, DNA, wala halitaki likuzo hilo. Hakuna hata nchi moja duniani imejisifu DNA, imejisifu kama ina DNA. DNA anayo mwanadamu, ile mashine ndio inanunuliwa kuchunguza hiyo damu yake na DNA kwamba, na si jambo kubwa sana la sifa kwamba nyinyi mna mashine ya DNA. Mshasikia wapi imesifiwa sana? Nategemea mnazungumza swala gani? DNA haichunguzi tu kwa kuangalia vimelea vya urithi, na mambo mengi sana inafanya. Kasema watafiti wa maradhi na mambo chungu mzima, lakini sisi tumelikuza DNA, we DNA, DNA kama kwamba ndio hizo kesi ndio solution itamalizika hapa. Haishi solution, kwa sababu uamuzi ukitoka hapa inategemea ndio anaendesha kesi na huyo aliofanya na hivyo alivyofanya ndio mkapata hiyo jawabu. Kwa sababu ya utani utani hivi ya mchezo mchezo, ukataka lazima muyapigie kelele sana hivi. Haya mambo ya kitaalamu yana nyenzo zake, yana ethics zake, yana taratibu zake. Time ikifika mnakuwa navyo. Kuna vitu vizito Zanzibar vipo kuliko DNA machine. Kwa mara ya kwanza sisi tumenunua MRI machine. Nimeiona mara ya kwanza, nimeiona Uingereza mwaka 2013, ikaambiwa nenda kafanya test, kafanya kipimo kwenye MRI. Du, sasa ikoje hiyo? Basi nikienda nikaingizwa ndani, nikakaa, nikachunguzwa, nikamwambia daktari wangu Profesa Ahmad Bakari, nitainunua nipeleke Unguja. Leo iko MRI. Mbona haipigii kelele? Kimya. Tena nikapangiwa ratiba nikaizindue. Sasa nyinyi mmesikia wapi rais anazindua MRI? Basi nchi zote duniani unajua kwa viongozi wanazindua mashine mpya kila ikinunuliwa. Hiyo sio sera ya dunia. Mpeleke kiongozi akazindue, mimi nimekataa. Chifu anajua. Sasa siendi kuzindua. Kwa nini kizindue MRI? Mbona zingine zote zikuzinduliwa? Kwa sababu kitu kipya kimeingia kinapendeza. Kama ni kipya tukitumie tu basi. Naeleza kwamba hivi vitu vya taaluma na lazima watu wavielewe vizuri kuliko kuvisemea tu bila kujua. Leo alhamdulillah ipo DNA machine. Haya, tutizame sasa itakwenda vipi. Kama changamoto basi tunayo tayari, lakini kwangu mimi ni furaha kubwa kwamba ilikuwa haipo, leo tumeinunua, ipo. Watafiti wataitumia, madaktari mabingwa na wengine watatumia, wataalamu wa sayansi mbalimbali tunao, nazo taasisi za utafiti kubwa hapa tatu, ya afya, ya mifugo, ya kilimo watatumia. Kila kitu kina vinasaba, mpaka miti ina vinasaba. Kwa hivyo Leo siku maalum, na imekuwa siku maalum kwa sababu tunayohusisha na sherehe zetu za mapinduzi za miaka 55. Sote tunajua, sina haja kukwambieni, wenye umri kama wangu na zaidi wanajua kwa nini mapinduzi yakatokea. Niliyasema juzi kule Fuoni Mambo Sasa, sitaki niseme leo, lakini tunasema kila siku kwamba chama cha Shirazi kilipaswa kufanya mapinduzi kwa sababu ya dhulma iliyokuwepo Zanzibar karne na karne, sio karne moja, mbili au tatu, karne nne na nusu. Wenyewe mnapata tabu Zanzibar, ukoloni mamboleo, usultani na mengineyo. Haki haikutendeka hiyo utaratibu wa demokrasi. Watu wananchi wa Zanzibar wakaamua wenyewe kupitia uwezo mkubwa wa chama cha Shirazi na wenzake. Nini maana mapinduzi? Ni kuondosha madhila, kuondosha maovu, kuondosha uonevu, kuweka utaratibu mpya unafanya haki kwa watu wote, unaleta maendeleo kwa watu wote, unajenga insafu ya maendeleo ya maisha ya watu wote. Ndio mapinduzi. Na mkishafika hapo, maana yake nini? Maana yake muwe wamoja, jenge nchi yenu, pate maendeleo mazuri. Msitarajie tena kupingana pingana, mkahitilafiana, mkaleta dhama kwenye nchi yenu, wakati mko wamoja, mmejenga insafu ya maisha bora. Kwa mapinduzi ni mabadiliko, naondosha ndio si zuri, mnaleta zuri, naondosha dogo, mnaleta kubwa, mnakuwa hamna mpango, mnapanga mpango mzuri wa maendeleo. Kwa ndio maana mapinduzi daima, lazima daima tulete mabadiliko, daima tulete maendeleo. Kwa mfano katika huduma za afya, leo tumekusanyika hapa kwa huduma za afya. Wakati wa kikoloni na utawala wa sultani palikuwa pana ubaguzi mkubwa wa afya, kubwa sana, kiasi ambacho watu waligawiwa kwenye makundi: kundi A, kundi B, kundi C, kundi D, kundi E, makundi matano ya namna ya kupata huduma za afya. Nasema kwa sababu ilikuwepo na yameandikwa ndani ya historia ya Zanzibar. Kundi A la mfalme na aila yake na Waingereza walikuwa wanasaidia kumhami mfalme, British residents na wenzio. Kundi B ni wale walikuwa na huduma mkubwa, wenye uwezo wa mafedha, popote ukitaka huduma yoyote wanazipata pesa zao. Kundi C lilikuwa ni watu wa tabaka la juu serikalini, senior officers, influential persons. Kundi D maofisa wa katikati, na kundi E wale walikuwa wanaitwa subordinate officers. Na F sasa ndio kina sisi, unakwenda pale hospitali humjui mtu upate kitu. Msishangae, ndio walivyokuwa. Ile ilikuwa Hassan Ali Karinge Jeevanjee Hospital Mnazi Mmoja, pale mlangoni ndio mwisho wako. Utakwenda ndani kule uanze operation, basi huna mtu wa kujua akakusindikiza, utaambiwa nenda kwa Kimoto. Kwa Kimoto pale Mkunazini pale kanisa la Anglican, kulikuwa kuna kliniki pale ikiitwa kwa Kimoto, pale ndio mkalipe pesa mtibiwe. Na ukitaka ushughulikiwe, basi nenda kituo cha Raha Leo, naambiwa sio Raha Leo ya leo, ile Raha Leo ya zamani. Kuna kituo cha afya kidogo kilikuwepo pale, mnagombana pale, kila mtu apate huduma, vinginevyo mwenye pesa yake ndio alikuwa anafanya. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa huduma za afya. Na bahati mbaya elimu ilikuwa hivyo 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 hivyo, ubaguzi ubaguzi, Una pesa usomi, mwanao mzee hasomi, ana pesa kulipa fees, anafukuzwa skuli. Maana kuanzia darasa la saba lazima ulipe school fees shilingi 32 kwa term moja. Huna, unafukuzwa, utazipata wapi mjinga Mungu? Shilingi 2 na 35. Kwa matibabu yalikuwa kwa ubaguzi, na ndio maana marehemu Mzee Karume tarehe 3 Machi 1965 akatangaza matibabu bure, kwa sababu wazee hawakuridhika hali ile ilivyokuwa. Kuweka matabaka ya watu wenye kutoa huduma za afya zao. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rashid Ali Juma, kaimu waziri wa afya, kwa kuzungumzia historia ya maabara hii ya mkemia mkuu. Nayo ilikuwa na aina ya ubaguzi hivyo wakati huo. Kairekodi vizuri history. Imeanzishwa huduma zake pale mwaka 1908. Pale palijengwa lile jengo miaka mitatu baada ya kujengwa Ikulu ya Zanzibar. Maana Ikulu ilijengwa mwaka 1905 na hii maabara jumba la afya ofisi ya Panya ilijengwa 1908. Wote pana historia yake Vuga pale. Maabara hii imehamishiwa sehemu mbalimbali kama alivyosema Rais. Mwisho ikapelekwa Wizara ya Kilimo. Nimerudi kusoma Urusi, ikapelekwa afya. Nikauliza hii imekujaje huku kilimo? Sababu yangu marehemu Rashid Omar Mzee yuko pale, marehemu Bwana Musa Bosco na wengine wako pale, Uledi Maulidi na wengine wako pale. Na mwisho sahibu yangu marehemu Arafat. Ilikuwaje hii imepelekwa kilimo? Wale wataalamu walikuwa wametoka kufanya kazi wote kwa Wizara ya Kilimo, walikuwa soil scientists, wengine walikuwa ni chemist analytical, lakini taasisi ya afya. Na huyo mkemia mkuu wa mwanzo Uingereza, jina lake nimemsahau, alikuwa Wizara ya Afya. Yeye mwenyewe alikuwa bingwa toxicology, bingwa forensic medicine, akanaiendesha na hii. Baadaye ikahamishwa afya, hakuna wataalamu, ndio kapelekwa kilimo, ikasurvive. Sheria yenyewe mbalimbali ilikuwa ikitumika, haifahamiki. Kwa hivyo maabara hii ya mkurugenzi mkuu imepitia wimbi kubwa sana la mabadiliko mpaka mwisho ikapelekwa Mombasa. Hakuna anataka kwenda kule, vijana kwa kule only technicians, hata elimu yenyewe nayo iko ndogo, matokeo mshike mshike. Ilidharauliwa sana, na hii taasisi kubwa duniani. Hamwezi kupata ushahidi wa kesi kadhaa bila kuwa na maabara hii. Lakini mambo hayakwenda hivyo. Kwa nini tumefika hapa? Hakuna anajua. Lakini serikali imetanabai mapema sana, hasa wakati wa marehemu mzee Mzee Jumbe akafanya efforts kuihusisha na maabara ya mkemia mkuu ya Jamhuri ya Muungano. Kumbuka alikuwa Dr. Malati kule ndio aliendesha, kasaidiwa sana kazi kujikongoja, tukapiga kelele wengine, tukanyamazisha nyamazisha tusiseme, lakini tumeendelea kusema lazima iji stand on its own, isimame wenyewe kama taasisi inajitegemea. Ndio hii hapa leo. Kazi iliyokuwa inafanya maabara hii miaka ya nyuma ya 20, 30, 40 mpaka katika 1960s, leo inafanywa na maabara tatu. Leo inafanywa na maabara tatu. Iko hii ya mkemia mkuu, kuna maabara ya chakula, dawa na vipodozi, kuna maabara ya viwango Zanzibar Bureau of Standards. Hizi tatu ni baba mmoja mama mmoja. Kuna baba yao mkubwa Pathology Laboratory iko Mnazi Mmoja Hospital, ile ndio aliwazaa wote hapa, ile inashughulikia maradhi na haya mengine vile. Sasa leo si Zanzibar tumeendelea sana, tuko mbele kuliko wengine. Wengine hawana hizi tatu.
Wengine wana moja, wana hizo vitengo siku kwa lugha siku hizi. Sisi tuna tatu tofauti ya viwango, iko nyuma kule Zanzibar Bureau of Standards. Hamwezi mkatengeneza vitu chini ya viwango, iwe chakula, iwe vifaa, iwe nyenzo, iwe nguo, chochote kile, lazima ziwe na standards. Wengine Waingereza wanasema kama vitu havina British standard haviingii Uingereza. Ukikuta kitu chochote umenunua London au mji wote wa Uingereza, basi imecertify British standard, imekubalika kama ni kiwango cha Kiingereza, hata ukikidharau kimeruhusiwa. Sisi tulikuwa hatuna maabara hiyo, sasa tunayo ya viwango, iko chini ya Wizara ya Biashara. Tumeanzisha mwaka 2000 nadhani na 12, 13 na sheria yake. Mapinduzi, hiyo ndio maana mapinduzi. Kitu hakikuwepo, leo tumekianzisha kipo na tunashindana. Bara lianzisha zamani TSB, Tanzania Bureau of Standards, na hapa kuna Zanzibar Bureau of Standards, taasisi ya viwango. Na maabara ya mkemia mkuu wa serikali ndio hii hapa ipo, na bara ya Dar es Salaam ipo, na maabara ya vipodozi, chakula na dawa kule wanayo, na sisi tunayo, na nchi nyingi zipo. Hizi taasisi tatu ndio zamani kazi zote hizo zikifanywa na maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Sasa hapo watu wanaosema maana hizi zitaingiliana, watagombana. Kwa nini ziingiliane? Kwa nini wagombana? Kila mmoja na sheria yake. Wakala maabara mkemia mkuu wana sheria yao. Tumetunga si wenyewe, sasa wakilishi mwakilishi, hawezi kugongana. Maabara ya vipodozi, chakula na dawa wana sheria yao, tumerekebisha juzi juzi, hawawezi kugombana. Na hii ya viwango nao na sheria yao. Kwa maabara tatu, kila mmoja na kazi zake, zote ni maabara na wataalamu wake na kila kitu chao na scientist wake, na hawa maabara wanakuwa wamoja, wanasikilizana, wanabadilishana mawazo, wanafanya vikao pamoja, makongamano na kuendeleza taaluma yao. Na ile kubwa kabisa ni ile ya maradhi, iko pale Mnazi Mmoja, ya pathology. Na mambo yote yanatokea haya yana eneo moja kubwa sana, ndio ile forensic investigations, forensic medicine. Ni eneo linaloshughulika na kesi za mambo ya jinai na mambo mengine namna hayo. Kesi hizi hatimaye zinakwenda mahakamani. Kesi hizi hatimaye zinakwenda mahakamani. Lazima ziwe na mabingwa kwenda kujitetea findings zao na matokeo yao mahakamani. Hampeleki watu walikuwa hawana elimu kule. Kwa taasisi lazima ziwe na watu wenye taaluma kubwa ya kwenda kusema kweli mahakamani kwenye uchunguzi wao waliofanya, na ukibabaisha utafungwa wewe. Maana wewe sasa unaipotosha mahakama. Wanasheria wapo kina ndugu Swale hapa, watakupiga maswali kama wakili huyu nazama na utaalamu wake. Kwa vile alisema Sheikh Abdurrahman, Sheikh Sharif Abdurrahman, na mimi nalirudia, lazima mjidhatiti, muwe makini, muwe imara, msende mkajiaibisha mbele ya mahakama. Maana kesi hizi hapa za vinasaba hatimaye zinaenda mahakamani. Hamtoletewa kesi bila sababu. Haji mtu akasema mie nichunguze mie na mke wangu na mwanangu. Haji mtu huyo. Akatokea huyu mtu atakuwa mtu ajabu sana. Lakini hawa wanaoshutumiwa hawana sheria. Ndio watakuja, wataletwa kwa sheria, wanakamatwa wabakaji na wengine. Wanasema maabara hizi tatu ndio uti wa mgongo wa mambo ya uchunguzi nchini, na ya pathology ndio inashughulikia maradhi na mambo mengine, kuongoza tiba katika nchi yetu. Kipindi hichi Wizara ya Afya tumefanya mambo makubwa sana, yote tumeanzisha, lakini tukaanzisha na jambo nyingine kubwa sana, huduma za benki ya damu salama, Blood Bank Services and Blood Transfusion.
Damu na mwanadamu na uhifadhi wa damu, nayo haikuwepo, tumeianzisha. Maana nasema rais haya, nasema kwa sababu nimeyafanya mwenyewe, mengine nayajua. Na haya yote hakuwepo mengine. Zanzibar ilizuiliwa watu kuanzisha benki ya damu kwa matukio mawili makubwa. Nilipojaribu kutaka kuanza mimi huduma hizi, wazee wakaniita, wakaniambia, wewe utayaweza hayo? Nikamwambia niruhusuni, nitafanya, nitaweza. Leo iko benki ya damu, Dr. Malakele anaongoza kule, wasaidizi wengi sana, imechangiwa na nchi nyingi duniani pamoja na Marekani, CDC na wengine. Hizi ndio hadithi za maendeleo, hizi ndio hadithi za watu kujua za mapinduzi. Mapinduzi maana yake mabadiliko ndio haya. Na leo tunashuhudia mabadiliko makubwa ya wakala wa maabara ya mkemia mkuu. Maabara hii inaongozwa na bodi, mkurugenzi mkuu na timu yake, kuna secretariat, bodi ya ushauri, imeitwa ya ushauri, lakini bodi kama bodi nyingine, nyingine za wakurugenzi, wengine na kadhalika, na hii nayo ndio hivyo hivyo. Ina mwenyekiti wake Dr. Haji Mangula, yeye msomi kabobea kwenye maeneo haya, na mkurugenzi mkuu hivyo hivyo. Wote wamebobea sana, watafanya kazi popote duniani. Mseme mbona kavaa kanzu na koti, si kivazi tu, mimi nimevaa pia kanzu na kofia, yeye kavaa kanzu na kofia. Dr. Mangula kapiga suti na tai, ni kivazi tu, lakini kichwani mambo yamo. Aje mzungu aje yoyote hapa atadunda tu. Kwa hivyo uongozi huu wa maabara hii, wakala huu, lazima iwe firm, ijidhatiti wakati wote. Lazima waendelee kubuni, wawe bunifu. Hamwezi mkafika stage kama hii mkawa hambuni, mnangoja mambo ya kawaida mfanye routine. Hapana, lazima mbuni, mbuni kila kitu, mwende mbele zaidi. Na najua jitihada zilizofanywa na mkurugenzi mkuu na bodi, wanafanya kazi na wenzao Afrika Mashariki na Kati. Sasa tunapata mialiko, wanafanya na wao presentation za papers za kitaalamu. Safari moja nilikuwa nilialikwa mkutano wa Arusha, wenzangu chama kile cha mabingwa wa pathology wa East Central na Southern Africa walinialika kule kuna kuwafungulia mkutano wao. Wakanipa na heshima ya kuwa honorarium member wa kile chuo cha Pathologist East Central na Southern Africa, kama mlivyotarajia nifanye kwa mlezi. Wakaniambia, mtaalamu wako tulikuwa nayo juzi Malawi. Ni barabara sana. Niliporudi hapa wakanifuata wenzangu wa Muhimbili, Profesa Kitinya na wenziwe, wakaniomba hivi mlivyoniomba nyie leo, niwe mlezi wa chama cha patholojia cha Tanzania. Maana mimi ni mjumbe wa mwanzilishi wa ile Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Nikawakubalia wao, lakini nikawaambia kama mtonipata msishangae, kutokana na kazi. Na nyie mnataka nilee, si rahisi kulea maabara kama hii ukiwa rais. Nitapata urais nitapata, lakini sasa nikikuleeni nyie mgeni siwalei itakuwaje sasa? Sema upendeleo huu. Maabara zote ulizotaja hizo, pathology ya hii ya mkemia mkuu, ile ya viwango, ya vipodozi, zote zangu mie hizo.
Mimi ndo rais, mimi na waziri. Kwa hivyo mridhie mimi nisiwe mlezi. Mlezi waziri tu hapa. Waziri atakuwa mlezi wenu. Mimi mambo akipungua mkinitaka mtanipata. Lakini sasa hivi nitapendelea kwamba rais bwana kawashika watu kule, si hatutaki. Akasema hili niliseme hapa hapa ili kila mtu asikie kauli yangu. Sikatai, lakini utaratibu hauniruhusu. Utaratibu hauniruhusu. Natamani sana hiyo hivyo. Wale wa Jamhuri ya Muungano wanawakubalia shingo upande. Sasa mimi ni mjumbe kule vile vile. Basi. Kwa hivyo nasisitiza ya utaalamu na kubuni. Lazima tubuni mambo. Na serikali nzima, siwaambii tu mawakala wa maabara mkemia mkuu. Mnapokuwa vyeo kuongoza wenzenu walio chini yenu, meneja, mkurugenzi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na vyeo vyote vile, lazima muwe wabunifu. Lazima mbuni. Mnakuwa creative. Hamwezi kukaa ukategemea lililobuniwa na wengine. Wewe umeingia umelikuta, unaondoka unaliwacha. Business as usual. Kazi kama zoea. Kiongozi hawi hivyo. Kiongozi anabuni njia sahihi, mikakati sahihi na mbinu za kufanya mambo sahihi. Tunahimiza sana Mheshimiwa Waziri, wakala huu viongozi tuwapa dhamana wabuni na bodi wasaidie katika kubuni. Kuna mambo mengi ya kufanya. Wala msidhanie kwamba vifaa hamna vya kutosha, mnaanza kununua kama alivyosema katibu mkuu, baada ya miaka miwili mtakamilisha. Hamkamilishi hata siku moja. Vifaa hivi kila siku teknolojia inabadilika. Hivi mlivyonunua leo hivyo vya DNA analysis, baada ya miaka mitatu itakuja mpya, hii itakuwa outdated mpaka kits zake na vitu vyake itakuwa vipatikana. Watu kila siku wanabuni. Kwa msidhanie mlivyonunua leo mtakwenda navyo kwa muda wa miaka 10 na mitano mingine, haiwezekani. Kila siku wanabuni watu. Tazameni, juzi juzi tulikuwa tunajivuna pana mashine ya ultrasound. Ultrasound we, ultrasound na hospitali nenda ultrasound, ultrasound. Baada ya mwaka moja na nusu imekuja CT scan. CT scan we, CT scan. Ikaingia digital x-ray. Kila mtu anataka digital x-ray. Ikaingia MRI. Na nakwambia ni kuna mashine nyingine mpya ishatengenezwa ina replace MRI. Chini ya miaka mitatu. Watu duniani hawalali, wanakesha, wanasayansi kuvumbua mambo. Sasa wamekuja na kitu kingine, juzi nimekabidhiwa London kule. Sasa MRI itakuwepo tu ndio hivyo, lakini tunakwenda mbele zaidi. 3 dimension nini sijui zitakuja. Kwa hivyo ndio dunia. Kwa msidhani mlivyovinunua leo mna miaka miwili mtashanunua vyote ndio mtasema kazi imekwisha. Hapana. Tutaendelea kununua vifaa vipya kila vikitoka, kila mara. Tujiandae na uwezo wa serikali. Tatizo hapa ni uwezo wa serikali. Serikali uwezo wetu mdogo, hatuwezi kununua vifaa. Tukitunuka kidogo tutanunua. Kwa mfano sasa hivi mimi naingia madarakani, kanikabidhi Rais Karume serikali tarehe 3 Novemba 2010, tukikusanya bilioni 13.5 kwa mwezi. Na hii sikilizeni vizuri sana. Tukikusanya bilioni 13.5 kwa mwezi. Novemba 3, 2010 naingia madarakani. Tumekwenda hivyo miezi mitatu minne iliyofuata. Leo tunakusanya wastani wa bilioni 65 kwa mwezi. Ndio mapinduzi haya. Tumekusanya uwezo mkubwa wa kukusanya mapato yetu, kuziba mianya na kusimamia vizuri. Na mkizihesabu hizo bilioni 65 mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11 mwaka jana, miezi mitatu minne ijayo tutakwenda kwenye 70.
Manake CCM ilani yake inatuelekeza kufika mwaka 2000 tuweze kukusanya milioni 800 kwa mwaka, na kwa hesabu hii tutavuka milioni 800 kwa mwaka 2000. Tutavuka, pana shaka tutavuka, maana kazi inafanya CRDB, TRA wanakwepa kodi, tunapambana nao, tunaitwa wabaya, wengine hatupendezi, lakini potelea mbali. Tusipendeze tuwe wabaya, lakini maslahi ya Zanzibar tunaweka mbele katika kukuza uchumi wetu. Leo Zanzibar uchumi wake umekuwa kwa asilimia 7.7 hadi Disemba mwaka jana. Nchi gani nitajie ni Afrika Mashariki na Kati au Afrika iliyofikisha 7.7% GDP yake? Zanzibar peke yake na bado tuko mbali sana. Nchi kubwa hizi wana uwezo mkubwa, lakini uchumi wao haukui zaidi ya asilimia 2 au 3. Angalia Uingereza hivyo hivyo, Marekani hivyo hivyo, Ujerumani hawafiki asilimia 5. Sisi tumekwenda kwa kasi sana, haidhuru maskini, lakini growth yetu ya uchumi ni kubwa. Kipato cha mtu wa Zanzibar sasa hivi binafsi tumevuka maelekezo ya ilani, sasa tunakaribia milioni 900, dola 9,040 na kwa mwaka, kipato cha mtu wa kawaida per capita income tumevuka. Hizi ndio hesabu za watu kujinasibu na nchi yao. Tunapoyasema haya, wengine wanapiga vigelegele, sema waongo, uchumi wa Zanzibar umeporomoka, haufai. Sisi wenyewe kwani tukashindane kujibu hoja hizo hazina msingi? Maana ukweli sisi tunaujua, mimi ukweli naujua, na wao wengine wanajua uchumi, wanajua ukweli, wanaponda tu basi. Lakini serikali haipondwi, maana wenyewe wapo, wenyewe wananchi wa Zanzibar wote. Sisi ndio tunaongoza serikali hii, tunaifanya kwa niaba ya wananchi. Kwa uchumi wetu uko vizuri sana kuliko nchi nyingi, pamoja na umaskini wetu. Kuna mambo tunayafanya sisi hapa, nchi nyingine hawawezi kuyafanya. Tulipoamua serikalini kutoa pensheni ya jamii, hebu tuanze jambo moja hivi kwa fedha zetu wenyewe tunazo, tuwape wazee wetu hapa. Mtu kafika miaka 70, mtu mzima, tumpe shilingi 20,000 kwa kila mwezi, iwe kaajiriwa iwe hakuajiriwa serikalini, wote wetu tunawapa leo. Tunatumia wastani wa wasichana milioni 600 kwa mwezi. Nani mwingine kafanya hiyo Afrika Mashariki na Kati? Hakuna hata nchi moja. Wamefanya Mauritius, kidogo kidogo imeanza kuanza Afrika Kusini na Seychelles wamefanya. Na si Zanzibar. Wamekuja watu kujifunza hapa, wakanifuata mimi kuja kutembelea Ikulu pale, wanataka kujua tumefanyaje. Na hapa hatujafanya uchawi wala miujiza, miracles, hesabu tu za kibajeti tumeweza, tumefanya. CCM oye! Wananchi tunafanya vizuri sana kuendeleza mapinduzi yetu, na leo tuko hapa. Nataka niwaambie ndugu zangu wataalamu wote wa maabara zote hizi tano nilizozitaja, wafike pahala waanzishe jumuiya yao, jumuiya ya wataalamu wa maabara wa fani kadhaa ya zao wenyewe, lakini tumekaa kwa kimya. Nchi zote zina association zao. Kenda Uingereza nasikia pale Association of Surgeons, Royal College of Pathologists, Royal College of Gynecologists. Hapa kwetu sikii chama hata kimoja cha wataalamu, tupo tu hivyo, na wataalamu wengi sana wapo, ndio wao kimya, kama vile watu hawakusoma wala hawajui nini cha kufanya. Tunapojiweka pamoja kwenye chama, pharmacist wote hao wanajinasibu, wanahangaika na maisha kujipalilia wenyewe kazi zao, na mkifanya kazi za kitaalamu zenu hamna time na mwingine mje kwenye vijiwe mnakaa mnapiga stori mpaka hadithi zinakwisha, mwisho mnaambizana uongo. Ndivyo ilivyo. Mtasema mwisho atakwisha, Sema mtatunga hadithi, mtadanganyana. Ndio hizo tunazisikia. Zanzibar uchumi umeporomoka, Zanzibar hivi. Wale watu ambao hawana kazi ya kufanya wakasema yale. Mwenye kazi aseme vile hata siku moja. Kwa kuundeni jumuiya zenu za kitaalamu, muwe na nguvu zaidi ya kitaalamu, muwe na nguvu zaidi ya kufanya kazi, mkutane kwenye makongamano ya wenzenu duniani. Kutoka wapi? Zanzibar. Na Zanzibar inaheshimika. Mimi mara mwingi sana nishakwenda duniani, ukisema toka Zanzibar watu wanakutazama. Nilikwenda Indonesia juzi juzi hapa, nishaenda Indonesia mara 5 mimi. Lakini mara ya mwisho nilishangaa, ukaambia mtu toka Zanzibar, oh, tunaijua si karafuu hichi hichi Zanzibar. Wananiambia baadhi ya watalii siku niliozindua lile kongamano pale Verde Hotel, Zanzibar inajiuza kwa jina lake. Ukisema hivyo toka Zanzibar, watu wanakutambua, wanakuheshimu. Tutumie nafasi hiyo kuendeleza sifa yetu ya kujengea nchi yetu heshima yake, ya kujengea mapinduzi heshima yake, na kujengea muungano wetu heshima yake. Mapinduzi yameleta muungano. Muungano hujenga umoja wa Tanzania, umejenga nguvu katika nchi yetu. Ukisema wewe Mtanzania nchi za nje, hakuna asiyekujua. Na Tanzania kama kuna mkutano wa kimataifa, kama bendera yetu iko tupu juu ya meza, hapana mtu, basi wanaongoja michango yetu wanasikitika, hakuna Mtanzania. Ndugu zetu vya Afrika na kipaumbele sisi ya kuwasemea mambo yao wengine. Heshima hiyo imekuja kutokana na mapinduzi. Mapinduzi yakazaa muungano, na muungano nao kesho kutwa utaingia miaka 55 kama mapinduzi yanaingia miaka 55. Muungano hoye! La mwisho, wakala huu lazima una mpango madhubuti wa kufundisha wafanyakazi wake. Wafanyakazi lazima wafundishwe, lazima mkurugenzi mkuu muandae training program, muwe na master plan of training, alafu na training program kwa kila kitengo, kila division mlikuwa nayo, watu wataalamu wengi zaidi. Tuwike Zanzibar kwenye wakala wa mkemia mkuu wa serikali. Sasa jumba letu zuri kubwa, na kama kuna hoja haja kuongeza tutaongeza. Mkurugenzi alikuwa nafasi huko? Huku kuna nini gari? Umekuja huko. Na tutasema kama kuna haja ya kufanya extension, kama kuna haja ya kufanya extension jengo lenu, tuta extend, lakini mpate nafasi ya kufanya kazi. Wataalamu hawa wanasema wanataka job satisfaction. Job satisfaction, anaridhika kazini kwa kupata nafasi ya kazi nzuri, pahala pa kazi pazuri, vifaa na nyenzo za kazi nzuri. Mkiwekea viyoyozi baridi basi, kama hakuna dirisha liko lenye upepo mwingi, lakini mazingira ya kazi lazima yawe mazuri, yaimarishwe. Si baadhi yetu hatukupata mazingira mazuri, mshike mshike hivyo hivyo, lakini tulivumilia tukafanya, hatukununa, hatukuondoka Zanzibar, tuko mpaka leo. Na sio wenzetu wengine wamekimbia, mie Dr. Jidawi na wengine tupo. Dr. Jidawi anazeeka wizara ya afya, na mimi nimezeeka wizara ya afya, tupo. Tukitakiwa saa 24 tulikuwepo hospitali kila siku, hatukuchoka, hatukunung'unika, hatukutaka mshahara mkubwa, never in life. Mimi sikudimandi mshahara tena. Nimerudi kusoma Uingereza kama miaka 5 kule Newcastle Medical School, nikarudi hapa na elimu kubwa. Huo mshahara niliopewa, kuna waziri wangu mmoja akanitetea, nikapata habari, nikamwita, nikamwambia usinitetee, waachie wenye kazi zao wapange huo mshahara, na mimi nitaridhika ninachopewa. Sikulalamika hata siku moja. Leo wenzetu wanalalamika.
Hichi hichi hichi. Uzalendo umepungua, lazima tujiimarishe kwenye uzalendo. Mimi nataka nikwambieni mfano wangu Dr. Bilal, simsifu kwa sababu yupo, nasema ukweli. Wenziwe sasa hivi aliomaliza nao Master of Medicine wote maprofesa, yeye yule pale Dawi yuko hapo hapo. Tumechelewa kwanza medical school, ndio maana kaanzisha medical school. Angewahi angekuwa naye profesa, lakini tumeanzisha juzi juzi, na mimi nilikuwa inaniuma, kwani mtu ana uwezo mkubwa wa taaluma, hatuna chuo cha madaktari. Tumekianzisha mwaka huu, wanatoka wanafunzi 32 wa digrii ya kwanza medicine. Tukianza Dr. Jalal wakati ule ambaye naye tungekuwa profesa sasa hivi. Leo wenzangu wengi ni maprofesa, naona jua yule pale rafiki yangu Profesa Andrew Swale, profesa, sasa pamoja kwenye university ya Newcastle. Kwa sababu hatuna chuo kikuu, utamfundisha nani? Primary school. Kwa sasa mna uwezo. Dr. Mavura yule hapa alikuwa Deputy Vice Chancellor wa Zanzibar State University. Ndio tunakokwenda sasa. Kwa mwelekeo wa maabara hii na Wizara ya Afya na nchi yetu ni kwenda kwenye taaluma kubwa ya kisasa. Tufundishane, tusione aibu wala vibaya kupeana mishahara mizuri pale ambapo serikali itakuwa na uwezo. Sema mshahara wake huyu kamshinda waziri. Kwani waziri ndio kigezo cha mshahara? Hata rais sio kigezo cha mshahara. Kuna watu kuna mishahara rais wake mdogo. Mimi nasema siku zote rais sio kigezo cha mshahara mkubwa. Viko vigezo vinawekwa katika kazi na mambo mengine kwenye schemes ndio ina determine mshahara mdogo. Rais anakuwa mambo mangapi yeye? Sasa mshahara wakati mwingine hata hana haja nao, jinsi anavyotunzwa na anavyotazama. Kwa hivyo tengenezeni scheme of service yenu mwenyewe, kama hamna fanyeni. Pelekeni wizarani tu. Serikali itashauriana kama kuna haja ya kutekeleza viwango, Chief Secretary yupo, tutapita tazama tunatekeleza vipi. Na hao wafanyakazi waliokuwa hawajapewa sijui kama bado mwambieni. Lazima mpate wanafanya kazi. Mnaambia mpaka wafanya sita. Hawatoshi. Hawatoshi. You need graduates wazuri wenye masters, wenye PhDs. Ndio wachunguzi wazuri wa mambo duniani na maradhi. Mapinduzi nimesema mengi sana. Nadhani kwa leo yanatosha. Nataka nikazie maelezo yangu haya kama alivyokazia Sheikh Sharif kwamba fani hii ya uchunguzi wa mambo ya jamii, iwe afya iwe kitu kingine, hayaishii hapa duniani, yanaishia kwa Mwenyezi Mungu. Utafanya uchunguzi wa vinasaba, utampa mwanawe mtoto wala si wake.
Ngoja iwake
Utathibitisha kitu ambacho hujafanya vizuri.
sasa kwa inaonyesha high recording ikajizima yenyewe kasi
Mashine kazi yake kusoma, unavyoikeep wewe ndio ufanye.
Nimepata
Sasa wewe unaweka mazingira yale,
utaenda kuchukua huko.
nitaangalia pengine
unatengeneza sample mwanzo, unaitengeneza, unaiandaa, unaipeleka stage by stage.
image dakika ngapi?
Sijui kama natazama DNA structure nimesoma wakati niko mwaka wa tatu university mwaka 72.
Kama si imeingia zote ni preview hapa, ngojea
Hao walioichunguza hiyo DNA structure, Watson and Crick, wamefanya mwaka 54.
preview.
Si taaluma ya leo, taaluma nzito sana. Kwa hivyo fanyeni kazi kwa makini, fanyeni kazi kwa uangalifu, jitahidini muwe waadilifu, jitahidini muwe wa kweli katika kutoa matokeo. Mkifanya hivyo mtapata sifa leo duniani na kesho yaumul Kiyama. Ni kazi ambayo matokeo yake hayaishii hapa. Sheikh Sharifu kasema na mimi narudia, ni kazi ina lawama, lawama kwa watu, utajilaumu mwenyewe baadaye. Fanya vizuri, pata matokeo mazuri. Sie sote watu wa Zanzibar tunategemea wakala wa mkemia mkuu wa serikali hii Ndio iliyopo sasa, hatuna nyingine.
Mchezo jaribu kwanza mwanzo.
Mapinduzi, mapinduzi. Baada ya kusema yote hayo, sasa nafanya ile kazi, naambia katibu mkuu, maana niliambia biashara kesho nitatangaza, na sasa natangaza kwamba maabara hii, wakala huu wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali umezinduliwa rasmi leo, jengo na kila kitu. Asante sana kwa usikilivu.
Sema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama, walisema uongozi kwetu hautosimama.
Ningekuonesheni hamwezi kuiona, na nitainua nitakupitisha ninaposema, nionyeshe, hamwezi kuona. Ni maandishi na mchoro umetoka kwenye kioo, lakini ni alama, ni nembo hii ya wakala huu, na yenyewe ina structure, kwa Kiswahili ndio umbile, ina umbile la DNA, inasema double strand, ina umbile la DNA, inaonyesha hiyo DNA ina nini na nini kwenye chemistry, chemical structure ya DNA ndio hii double strand. Maana asidhani mtu DNA labda mdudu, ni chemical structure zimo ndani ya miili yetu na kwenye nucleus, kwenye cell, kwenye nucleus ndipo habari hii ilipo. Kila mtu aliyezaliwa na wazazi wake wawili anayo, anachukua genes za mama za baba, na hizo genes ndio wanazipima hawa kuweza kusema ndio hii. Kwa hivyo structure ya hiyo genes ndio hii hapa. Natangaza hili jioni kwa mkurugenzi mkuu.